Pia ndugu zangu wanahabari, ifuatayo ni taarifa ya Jeshi la Polisi Mkoa wa Kipolisi Tarime Rorya kwa vyombo vya habari leo tarehe 21 22 mwezi wa kwanza 2021. Jeshi la Polisi Mkoa wa Polisi Tarime Rorya linaendelea na kazi ya kuzuia na kupambana na uhalifu katika maeneo yote ya mkoa huu ambapo doria zimeimarishwa, misako mbalimbali inafanyika pamoja na uelimishaji wa jamii ili iweze kushiriki kamilifu katika kupambana na uhalifu na wahalifu. Katika kipindi cha kuanzia Januari 1 mpaka sasa, Jeshi la Polisi Tarime Rorya limefanikiwa kuzuia kutotokea kwa makosa makubwa kama unyang'anyi wa kutumia silaha, ajali za vifo za barabarani, wizi wa magari na wizi mkubwa wa mifugo. Aidha, limefanikiwa kukamata makosa mbalimbali kama ifuatavyo: madawa ya kulevya aina ya bangi kilogramu 920.5, mbegu za bangi jumla ya kilogramu 31, kutekeleza mashamba ya bangi ekari 23.75, madawa aina ya mirungi zilizokamatwa ni kilogramu 38.85, pombe ya moshi yaani gongo jumla ya lita 523, mitambo ya kutengeneza pombe ya moshi 4, pikipiki za wizi zilizokamatwa 5, injini za uvuvi zilizokamatwa kutoka na doria zetu za kule majini, lori ya kule 5, wahamiaji haramu waliokamatwa katika kipindi hiki wapo 6 na wahalifu wa makosa mbalimbali 246. Ndugu wanahabari, Jeshi la Polisi Mkoa wa Polisi Tarime Rorya linachukua fursa hii kuwashukuru kwa dhati wananchi wote waliotoa ushirikiano kwa namna mbalimbali katika kuzuia na kupambana na uhalifu huo. Misako hii ni endelevu na tunawaomba wananchi wote wenye mapenzi mema na jeshi letu kuendelea kutoa taarifa fiche kuhusiana na uhalifu huo na uhalifu mwingine wowote ili kutokomeza vitendo hivyo viovu katika jamii yetu. Aidha, kuna taarifa ambazo zimepokelewa na Jeshi la Polisi tarehe 17 Januari 2021 ya kutoonekana kwa baadhi ya watu ambao inasadikiwa waliingia isivyo halali ndani ya mgodi wa dhahabu wa North Mara tangu tarehe 5 mwaka 2020 kwa lengo la kuiba mawe yadhaniwayo kuwa yana dhahabu. Jeshi la Polisi linaendelea kufanya uchunguzi juu ya taarifa hizo na tutawajulisha pindi uchunguzi utakapokamilika. Asante.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichoko Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE nambari Reji mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangaza nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza mwezi Machi mwaka 2021 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora kabisa hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design na video production. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0754864361 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.